Mechi kwa sababu ya aina ya ubora wa kila kikosi. Simba inacheza kikosi bora, Yanga inacheza professional bora. Sasa ukiwa unachambua kama kinyume ya ushabiki, lazima uwezi kuwapa nani, mpira una heshima yake
Dakika 90 Goma unaliona likikaa kati.
na matokeo lazima ninayaona mechi ya draw kwa sababu hii mechi ya Jumamosi inabeba taswira mbili. Kuna timu inahitaji draw, tukiachana tu na draw kwao ni advantage, na timu inataka ushindi, ikikuacha kwenye ushindi pia ina advantage. Angalia tuanze kikosi cha Yanga ambayo iko, mimi nachukulia hivyo, naipa favorite kuichambua mara zote kwa sababu iko nyumbani. Yanga inahitaji matokeo kwanza ili ikaeka gap ya pointi 4, kwa sababu Yanga ina mechi karibuni 5 inatoka. Ina mechi na Tabora, ina mechi na Namungo sikosei, washacheza, right.
Na Mungu ashacheza.
Ina mechi nyingi nyingi nje, ina mechi nyingi nyingi sana.
Yeah. Dodo
Dodoma Jiji anamaliza naye hapa, lakini ana mechi nyingi nje. Sasa hizi mechi 5 ama 4 anazocheza nje nazo zote ni ngumu, si umeelewa? So
ana mechi KMC wapi pale Azam Complex.
Azam Complex pia ana mechi ya na Dodoma Jiji anacheza naye pale, na Azam mwenyewe anacheza naye nyumbani, umeelewa?
Azam. Yeah.
Yaani Azam atakuwa yuko nyumbani, atakuwa either akaamua acheze naye uwanja wa Taifa ama akaamua acheze naye Chamazi.
Azam nyumbani.
So uwanja wa Chamazi sasa hivi kwa Yanga umekuwa kidogo una maswali mengi na watu wengi wanakiri hilo, mpaka una movement ile Yanga ilivyotoka Chamazi kuja KMC. So kwa mazingira hayo Simba ina take advantage na wanaenda kifua mbele, wanahitaji ubingwa kwa sababu wanajua Yanga anakwenda Tabora. Sioni kwamba Tabora atashinda, lakini naamini kwamba Tabora italeta upinzani.
Mechi lakini haitafanyika Tabora.
Yeah.
Uwanja umefungiwa.
Haitafanyika Tabora, sawa. Umefungiwa, lakini uwanja ugenini ugenini tu. Uwanja wa nyumbani ni nyumbani. Unajua watu wanaweza kaona kushinda uwanja, wanaweza kaona kushinda dakika 90, lakini kwangu mimi naichambua kwamba kushinda mpira mechi yote inaanza nje ya uwanja. Maandalizi ya kikosi chako, maandalizi ya benchi la ufundi, maandalizi ya physical ya wachezaji. Umeelewa? Hiyo ndio ushindi unapoweza kupatikana. So unapokuwa nyumbani unaweza kuandaa uwanja mwenyewe unavyo uwanja. Na ligi yetu Tanzania ina hiyo karumanzira, ina hiyo kasumba ya mipango. So ndio maana ya Simba imetengeneza kwamba tunaweza kuchukua ubingwa endapo Yanga atatoka katika michezo mitano ya nje, sisi tunaweza tukapata chochote kitu. Sisi tunaweza, yani Yanga anaweza kapata matokeo yote anaweza kumtokea. Kwa maana hiyo kama nitamalizana na Yanga akiwa nikisha draw, akiniacha kwa pointi moja, mechi yoyote hapo nyuma, kwa sababu bado ana Azam, ana
Watu wote waliomfunga kipindi cha kwanza bado hawajacheza nao.
wote hajacheza nao. So ni kazi ngumu, ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Ninaiona mechi ya Jumamosi kwa Simba atahitaji draw ili aondoke akiwa ameachwa na pointi moja. Pia atajitutumua kutafuta ushindi, kwa maana akipata ushindi na si Yanga akiwa na hizi mechi 5 za ugenini, ni kwamba atakuwa amejihakikishia zaidi kwa matokeo yoyote atakayopata ugenini. Simba ana mechi nyingi nyumbani. Yanga anaingia uwanjani akiwa anajua kabisa Simba ana mechi nyingi uwanjani nyumbani hapa Dar es Salaam, na mechi nyingi atakuwa anacheza hapa Dar es Salaam, na itampa advantage ya kupata matokeo. So hiyo ninaona kwamba ugumu kidogo wa nani anachukua ubingwa kwangu mimi itakuwa ni ngumu kuielezea. At least tukifika mechi ya 25 itatupa taswira nani anakwenda kuwa bingwa ya NBC ya 2024 25, lakini naye mfungaji bora tutaangalia. Hiyo ni mbio ngumu kabisa, ligi hiyo ambayo haieleweki. Mukwala naye anakuja mbio, lolote linaweza katokea.
Bwana, shukrani sana.
Nishukuru sana.
Asante.
Asante.